Shoprite.
Habari hii inatokea mkoani Morogoro. Anaripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Ni mwendelezo wa taarifa ya kifo cha Mwalimu Paulo Dickson Ngitao ambaye alikuwa akiuza vitabu akakutwa na mauti mkoani Arusha baada ya kupigwa risasi kwa kutumia bastola na mwenye nyumba wake. Ikiwa imepita siku 7 bila jeshi la polisi kutoa taarifa yoyote kuhusiana na tukio hili, hatimaye leo hii mwili wa Mwalimu Paulo Dickson umepumzishwa katika nyumba yake ya milele katika wilaya ya Gairo katika kijiji cha Kumbulu mkoani Morogoro. Viongozi mbalimbali wamehudhuria mazishi haya akiwemo mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Gairo Comrade Rajabu Magota. Kama ambavyo tulishawahi kueleza kwamba mwalimu huyu aliwahi kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi na aliwahi kutia nia kugombea ubunge katika jimbo la Gairo. Comrade Rajabu Magota ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM katika wilaya ya Gairo amelaani vikali mauaji hayo na kuiomba serikali kutumia sheria zilizopo kuhakikisha haki ya marehemu inapatikana.
Mwisho, tulaani vikali vitendo hivi vya ukatishaji wa maisha ya watu wetu, ukatishaji wa maisha ya ndugu zetu. Tunawaambia jeshi la polisi watende haki kwenye hili, na hatuna mashaka serikali inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan haiwezi kukubali kumwacha raia wake asiye na hatia auliwe na yenyewe ikae kimya. Kwa hiyo tunaamini haki itatendeka, na sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Gairo tutashughulika na hii kesi na kushirikiana na familia na kampuni hii kuhakikisha ndugu yetu anapata haki. Mwisho, yale yote ambayo alikuwa na maono nayo sisi tutaendeleza, na tuwaombe sana ndugu zetu, tumuombee ndugu yetu huko aendapo akapumzike pumziko lililo jema.
Msemaji wa familia pia alipata nafasi ya kuzungumza na wanahabari na kueleza msimamo wa familia huku akitaka haki itendeke kutokana na tukio la kinyama alilofanyiwa ndugu yao. Pia amelitaka jeshi la polisi mkoa wa Arusha kutoka hadharani na kutoa taarifa kuhusiana na tukio hilo kwa umma.
Naitwa Engineer Daudi Elias Sebiga, ni msemaji wa familia ya kijana wetu marehemu Paul Dickson Ngitao. Tumshukuru mwajiri wake Ape Network ambaye kwa haraka sana alituma timu yake ya wafanyakazi wenzake kwenda Arusha kushughulikia mwili wa marehemu. Lakini tuwashukuru ndugu mbalimbali kutoka Arusha, kutoka Dar es Salaam, kutoka Gairo na kutoka hapa katika kijiji cha Kumbulu. Lakini pia tunaishukuru serikali na Chama cha Mapinduzi, ambapo Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Gairo kimewakilishwa na mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya ya Gairo Comrade Rajabu Magota. Sisi tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeshirikiana nasi. Lakini kwa kweli tukio hili limetuacha katika majonzi, katika simanzi. Ni tukio ambalo halikutegemewa kwa sababu uhai wa Paulo umekatishwa bila kutegemea. Lakini sote basi tuungane kwa pamoja tumuombee marehemu ili aweze kupumzika mahali pema peponi. Amin. Basi tunaomba kwa jinsi ambavyo polisi walianza kulishughulikia swala hili, basi walisimamie vizuri na kwa kweli watoke hadharani kutoa taarifa ya nini kinachoendelea. Lakini sisi tunaomba kwamba muuaji huyu aliyempiga risasi kijana wetu bila sababu yoyote, basi sheria zichukue mkondo wake. Sisi tuna imani kabisa na jeshi la polisi, tuna imani sana na kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha ndugu yetu Justin Masejo kwa uchapakazi wake na uhodari wake katika mambo ya kipolisi. Tunaamini kabisa kabisa kwamba tukio hili litachunguzwa kwa haraka na kikamilifu na muuaji atapelekwa mahakamani ili haki ya Paulo itendeke. Sisi tunasikitika sana kwa kifo cha Paulo, kwa sababu Paulo ni msomi ambaye alikuwa na shahada yake ya ualimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na alikuwa na familia, mwenye mke na mtoto na wadogo zake, lakini pia wazazi wake walikuwa wanamtegemea sana.
Sasa kwetu sisi kuuawa kwa Paulo ni pigo kubwa ambalo haliwezi, yani pengo na ni pigo ambalo haliwezi kuzibika. Lakini mauaji haya ni mauaji ya kinyama, ya kumpiga mtu risasi, ni mauaji kwa kweli ambayo hayavumiliki. Ndiyo maana tunalitaka jeshi la polisi kwa kweli kushughulikia mauaji haya haraka, kwa sababu tulikuwa tunaona katika klipu kwamba waandishi wanaripoti kwamba mpaka sasa jeshi la polisi mkoa wa Arusha halijatoa tamko lolote au kutoa taarifa yoyote, lakini sisi tunaamini kabisa kwamba kwa kuwa upelelezi utaendelea, basi RPC wetu wa Arusha atatoka hadharani na kutoa taarifa kwa umma juu ya tukio hili, kwa sababu ukimya huu katika siku hizi tano unatia shaka kidogo. Lakini kama nilivyosema, bado tuna imani na serikali yetu, bado tuna imani na jeshi letu la polisi kwamba haki ya kijana wetu aliyeuawa bila hatia, aliyeuawa bila sababu.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.